Goli moja, goli mbili, ili mradi tumfunge, tumekwenda robo finali. Sasa kwenye mechi kama hizi za mtu kuhamua hatima yake, mnyama kuamua hatima yake, tena Benjamin Mkapa, lazima tufanye maajabu makubwa. Mimi niwaambie tu wana Simba, niwaalike tuanze kujiandaa kuanzia sasa. Tarehe 18 tunakwenda kuingia robo finali.
Kesho kuna jambo pia au utakuwepo au mwisho labda mtu yoyote, labda siku ya wanawake duniani, maana pia kuna watu wengine kama sisi tuna tuzo zetu siku ya kesho.
Yaani watakie heri wanawake wote duniani kwenye siku yao hii muhimu. Wanacheza wana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi, maendeleo ya dunia.
Mbona kucheza
Na sisi kama Simba wanawake wana mchango mkubwa kweli kweli kwenye maendeleo ya Simba. Kwa hiyo niwatakie Happy Women's Day wanawake wote duniani.
siku ya kesho? Kuna jambo jingine.
Mtani kesho anacheza dhidi ya Real Bamako Confederation Cup. Una nini cha kuambia?
Kusema ukweli wa Mungu, sifuatilii kabisa kuhusiana na kombe la shirikisho.
Ndio nimekupa taarifa.
Yani hakuna kitu cha kuvutia kule kwenye kombe la shirikisho. Vitu vya kuvutia viko Champions League. Al Ahly ana struggle hivi sasa, kwa hiyo unamwangalia Al Ahly anavyo struggle, unamwangalia Zamalek anavyo struggle, unamwangalia Mamelodi Sundowns anavyogawa dozi, unamwangalia Raja Casablanca anavyotakata. Yani kuna vitu vya kuvutia kwenye Champions League. Usichanganye biriani na makande.
Asante sana. Biriani imenoga nyinyi Simba mnaendelea kukiwasha huko kimataifa. Labda somo kwa timu ambazo zipo hapa ndani ili nazo zijifunze katika misimu inayofuata.
No, tumeshaacha kutoa masomo kwa sababu watu hawatuelewi. Yes, sisi tunafanya maisha yetu Simba Sports Club. Tunaitengeneza Simba. Hatumfundishi mtu. Watu hawaelewi kaka, watu hawaelewi.
Kuna hesabu zilipigwa, wengi waliamini kwamba Simba asingefanikiwa kusonga mbele, lakini hatimaye Simba Sports Club sasa imeonyesha njia. Horoya amepigwa 3-1. Unawaambia nini wale wote ambao walikuwa wamekata tamaa?
Asante sana.